Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tukajizatiti zaidi kwenye kutoa udhibiti wa kutoa elimu, lakini pia tukaenda mbele zaidi kwa hichi kituo ambacho sasa tunaweza kuwasaidia wale wahanga. Kwa hiyo watoto ambao tumewapatia elimu na wanaelimisha wenzao katika shule 67 za mradi, mpaka sasa hivi wako zaidi ya watoto 5,000 kwenye mashule, ambapo kuna walezi wao kama patron na matron ambao wanasimamia ule utoaji wa ile elimu, na ile elimu inakuwa inajijenga katika kumfanya mtoto ajijenge kwenye ubora wa kuweza kujitetea, kumsaidia mwenzake na kusaidia jamii nzima. Lakini pia watoto ambao wameshapata huduma za moja kwa moja za msaada katika kituo hiki ni zaidi ya watoto 300 kwa moja kwa moja kupitia kituo hiki moja kwa moja ambao tumewahudumia ni zaidi ya watoto 300 mpaka sasa. Na nadhani nikasema na mapokezi makubwa ambayo tunazidi kujivunia ni kwamba elimu ile ambayo tunawapa watoto tumeshapata mrejesho kwa watu wengine. Tunakata 15 tu za mradi, lakini kuna watu wengine ambao wanakuja sasa, mimi niliambiwa na mtoto fulani ametoka shule akaanza kutuambia nyumbani, kwa hiyo nikajikuta napata ile hamasa, nimekuja.
Unaweza ukakuta wale wanaotumikishwa saa ingine hawana wazazi, naweza kawa yatima. Umeona, akiwa hana mzazi anaishi labda kwa bibi, anaishi kwa mshangazi, anaweza akatumikishwa. Lakini pia elimu, champions waliopo hapa wanatusaidia kwamba waelimishe. Vyote hivi ni vitendo vya ukatili kwa mtoto. Mtoto ni mtoto, anatakiwa afanye kazi ambazo hazimhusu, na pia aende shule asome. Mtoto wa miaka 13, miaka 12 unakuta hasomi shule, hiyo ni ukatili.
Kwa huu mradi kwetu kama halmashauri unatusaidia sana na umetusaidia pia. Kuwepo kwa mradi huu tumepata hawa champion ambao wako kwenye mitaa yetu, ambako sisi kama ustawi tuko wachache, tusingeweza kufika kwenye mitaa yote na kutoa elimu hii ya ukatili, lakini kupitia champion wakati wa kupewa elimu, sisi kama ustawi pia tulishirikishwa, ambapo tukawapa namna ya kutambua mtoto aliyefanyiwa ukatili na namna ya kuripoti na wapi waripoti.